Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha comment. Hii ni sehemu ya pili ya madhara ya unene kupindukia. Tatizo la unene uliopindukia huweza kusababisha mhusika kutengwa katika jamii, kubaguliwa, kudhahikiwa, hata kunyanyapaliwa. Hivyo huleta madhara ya kisaikolojia kwa mgonjwa. Kuna sababu unene wa kurithi. Wazazi wanene, mtoto wao ana 80% kuwa mnene, na wazazi wembamba, mtoto wao ana 10% ya kuwa mnene. Nidhamu iliyokoseka katika chakula inachangia unene uliopindukia. Tukiangalia mijini, ongezeko ni kubwa kuliko vijijini. Madhara yaletwayo na unene kupindukia ni mengi, lakini kwa uchache ni moja na kulika kwa joint za miguu, maumivu kiunoni na katika nyonga, shinikizo la damu, kisukari, pia kukosa usingizi kutokana na kubana kwa hewa safi. Mengine ni asma, kiungulia, mafuta mengi mwilini, magonjwa ya moyo na moyo, kushindwa kufanya kazi na mawe katika kibofu cha mnyongo. Wagonjwa hujikuta kushindwa kufanya kazi na kuwa tegemezi kwa jamii. Hali hii huleta matatizo kisaikolojia kama tulivyoelezea hapo mwanzo. Matibabu ya hali hii ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha na kuwa na nidhamu katika kula, katika mipango yako ya chakula na kufanya mazoezi kwa wingi, haswa kwa wazazi na watoto wanaoishi mijini. Mtazamaji na msikilizaji, ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.